Namshukuru Mungu sana kwamba amenipa neema ya kupata uzoefu kwenye maisha ya ndoa, na ninawiwa sana kwamba kwa sababu ninawiwa yale ambayo nimeona ugumu na pale ambapo Mungu alinifanikisha, ninawiwa sana kuwaelekeza wenzangu au wanandoa wenzangu au wanandoa watarajiwa kuhusu namna ambavyo watu wanaweza kaishi kwa kumtegemea Mungu na ndoa ikaenda. Kwa sababu ndoa ni kama ni wito fulani ambao pia kuna wajibu fulani wa kujibu mbele za Mungu, kwamba ulipopewa taasisi hiyo, taasisi kama ya ndoa, ulifanyeje huko wajibu wako? Mwanamke, mwanaume, ulifanyeje? Kuna kitu fulani huwa ninakifananisha kidogo na kanuni hii, unaweza ukaangalia. Kwa mfano, kuna vitu kama paka, huwezi ukamsafirisha hivi hivi. Paka ili umkamate, akamatwi tu ghafla tu kwamba anakamatwa labda miguu. Akikamatwa miguu inakuwa ni changamoto kidogo, anaweza kukukwarua sana na kucha zake. Lakini mara nyingi huwa anakamatwa mgongoni, anashikwa shingoni kwenye manyoya yale kabisa. Akishikwa pale anakuwa mpole. Fikiria kama ungemshika labda tu miguu, ungeumia vibaya sana. Sasa kwa namna nyingine tunasema hata swala la ndoa, ukienda tofauti na kanuni zake, ambazo sio kanuni moja tu, kuna kanuni nyingi ambazo zipo, ambazo kila kitu kinajileta chenyewe. Kwa hiyo kanuni ya ndoa moja na kanuni ya ndoa nyingine vitatofautiana, ila lazima kila mmoja aliyeingia kwenye ndoa amjifunze mwenzake, afikirie juu ya kanuni gani itumike katika kuenda naye katika maisha yake. Na pengine labda niseme tu kitu kingine. Si unaona nimeeleza kipengele cha namna ya kumsafirisha paka kwamba anakamatwa kwenye manyoya ya shingoni, lakini kama ni sungura yeye anakamatwa masikio. Kwa hiyo unasikia mtu anasema kwamba mtu fulani amemshikia mtu fulani masikio. Kumbe si katika kushika tu, ila ni kwamba ameweza namna ya kumshika ili waende naye vizuri na safari ifike salama. Kwa hiyo safari hiyo sio safari ya kawaida tu, ni safari ngumu lakini nyepesi. Ikiwa utatumia kanuni inakuwa nyepesi. Mara nyingi kumekuwa na malalamiko mengi sana kwamba pengine mume wangu au mke wangu ananisumbua katika kitu fulani. Lakini pale kinachokuaga kimeshindikana pale ni tafsiri. Yaani mwenzake anakuwa yupo anafikiri yuko vizuri, lakini katika tafsiri sasa mwenzake anajua huyu hapa amekosea. Lakini tafsiri hiyo hiyo ingeenda kama inavyotakiwa au mwenzake amtafsiri vizuri basi, au kuepuka yasiyofaa na kutenda yanayofaa, ndoa zote zingekuwa vizuri. Lakini changamoto zinajitokeza kwa sababu katika kutafsiri mambo kwa kutumia uso, kwa kutumia matendo, unamtafsiri mwenzako, hapo chuki inaingia kwamba hapo anavyoniangalia hivi ana maana gani? Alilojibu lile pale alikuwa anamaanisha nini? Kwa hiyo hayo ni mambo madogo lakini ni makubwa sana. Tafakari sana. Usiache kutenda mambo madogo ukidhani kwamba ni madogo kwa mwenzako, au usifanye jambo fulani kwamba ni dogo ukidhani kwamba ni dogo sana, kumbe ni kubwa kwa mwenzako. Je, linamfaa wakati huo? Je, wakati huo ni wakati sahihi kwamba alione kutoka kwako? Mungu ni mwema, akupe hekima. Ukimwomba yeye anaweza kukupa hekima. Mama, baba, mwanamke, mwanaume, tafakari sana kwa kutumia hekima na kanuni zikuongoze kwenye swala la ndoa. Amen. Mungu awabariki, Mungu atusaidie. Ndoa ni njema tu, isipokuwa yataka moyo na kujua kanuni zake. Siku nyingine tukikutana, nitawaeleza mambo mazuri zaidi. Bye bye.
Basi mchungaji, ungeacha mawasiliano kwa mtu ambaye atahitaji msaada wako.
Naam, mimi ni mchungaji Jonah Msangawale kama nilivyotangulia kusema, na ni mchambuzi wa masuala ya ndoa. Ninaitwa hivyo kwa jina, lakini kwa Facebook unaweza ukapata kwa jina hilo hilo Mchungaji Jonah Msangawale. Kwa YouTube utapata kwa jina la Mchungaji Jonah. WhatsApp 0768 311 882, 0768 311 882. Hiyo WhatsApp, SMS na kupiga kwa hali ya kawaida. Tutashughulika kujibu kila swali ambalo pengine linakusumbua maishani mwako kuhusu ndoa. Na kwa kuwa ni mchungaji, tunaweza tukajibu maswali mengine ambayo pengine Roho Mtakatifu atatuwezesha ikiwa yatakuwepo. Mungu akubariki, awe pamoja nawe daima.